Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa Siaya leo kwa mambo ya maendeleo ya Siaya County. Tunaelewana? Na nimekuja hapa kwa sababu kupanga maendeleo ya Kenya ni muhimu kwetu sisi wote. Tumekubaliana ya kwamba nyinyi kama wananchi mumemaliza kazi yenu, mumetuchagua, tuko na MCA, tuko na mbunge, women rep, governor, senator, rais. Sasa kwa sababu mmemaliza kazi yenu, sasa kazi imebaki ni sisi kuwafanyia kazi hata na nyinyi. Si ni kweli? Si ni kweli? Bado iko uchaguzi ingine hapa katikati kweli? Si uchaguzi mpaka 2027? Hapa katikati jameni, si tufanye kazi? Ama mnasema namna gani? Ndio sababu hiyo leo mimi nimekuja hapa mambo manne ya muhimu. Nimekuja hapa maneno ya stima. Mimi naelewa ya kwamba stima haijafika kwa nyumba ya wananchi wengi, na mnajua ile program tulikuwa nayo, program ya last mile connectivity ilikuja ikakwama, lakini mimi nawatangazia sasa tumeikwamua na tumeweka pesa ya kutosha. Hapa Siaya tumewapatia bilioni 1.3, 1.3 billion. Tunataka kuunganisha wananchi 17,000 wapya katika huduma ya stima, na hiyo ni phase 1. Phase 2 tunapangana kabla ya Disemba. Huyu Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wangu sasa ya mambo ya energy ataenda amalize negotiation, kwa sababu pale tutapata another 24 billion shillings ndio tufanye phase 2, tuongeze watu ambao watapata stima, ndio tuondoe ile ubaguzi wa zamani ati ili upate stima lazima ujulikane. Tumesema hata kama ujulikani, sio lazima ujulikane na chief, sio lazima ujulikane na mzee wa mitaa. Kila Mkenya apatiwe stima. Nyinyi mnanielewa? Na ndio nimekuja kuianzisha leo hapa Siaya. Nimeanzisha hiyo mpango kule Mageta, lakini itakuwa ni mpango ya Siaya mzima na Kenya mzima. So nyinyi watu wa hapa mjipange, na tumekubaliana na wabunge wenu, akiwemo huyu mbunge wenu anaitwa Atandi. Eh? Nasikizeni, si namna hiyo? Na vile mnajua huyu mjumbe wenu ni mtu msumbufu sana, ananisumbua sana, mara ananigombanisha, si ndio? Ndiye ameniambia lazima nifike hapa Alego Usonga, si ndio? Na sasa nimempatia pesa ya kueneza stima, si ndio? Hapa nimempatia karibu milioni 200 ya kueneza stima. Tunaelewana? Sasa hata na nyinyi mumwambie anipeleke polepole. Eh. Sasa si nimempatia pesa ya kuendesha stima? Anipeleke mosmos, ama mnasemaje? Ama nyinyi ndio mmemtuma nikuja anikimbize? Si ndio? Imagine ananisukuma kama wheelbarrow, imagine. Oh, sijui fanya hii, sijui nini, sijui nini. Lakini hiyo ni maneno mzuri. Ya pili, mimi nimefika hapa Siaya kwa sababu ya mambo ya kilimo. Nyinyi mnajua njia ya kuweka Kenya yenye hakuna njaa ni kusaidia wakulima watusaidie kuzalisha chakula, watuzalishie rice, watuzalishie mahindi, watuzalishie miwa, watuzalishie chakula ya aina zote. Na ndio sababu mimi nimekuja hapa kuungana na James Orengo, gavana wenu, kwa hii mradi ya mambo ya rice mill hapa Alego Usonga, hapa Siaya. Hii kazi county imefanya ni kazi ya muhimu sana, wapigie makofi. Hii ndio barabara ya value addition ya agro processing ambayo itatusaidia Kupatia wakulima mapato zaidi, na vile vile tuwache kuagiza mambo ya chakula kutoka nje. Imagine nyinyi watu wa hapa Alego, ati bado tunaleta rice kutoka Pakistan. Hiyo ni ungwana kweli? Na tuko na shamba kubwa hapa, hatujalima, hatujafanya chochote, na ndio mimi nilisema ya kwamba katika mpango yetu tunataka kuwasaidia wakulima na mambo matatu. Ya kwanza, tuhakikishe ya kwamba nyinyi kama wakulima mko na mbegu na mko na mbolea ya sawasawa kwa bei nafuu. That is our first plan. Kuhakikisha kwamba mko na mbegu ya sawasawa, clean planting seed, kama ni ya mchele, kama ni ya mahindi, kama ni ya kahawa, kama ni ya chai, kila tuwe na mbegu ambayo imefanyiwa utafiti, ndio mapato ipatikane kwa wingi. Na pia tupunguze gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa inauzwa 7,000, tumeteremsha imefika 2500. Na hiyo subsidized fertilizer hiyo imepunguzwa na pesa ya serikali. Tunataka our county governments washirikiane na sisi ndio ipatikane karibu na wakulima, so that we can make it accessible and affordable to our farmers. Na mimi nimefurahi sana tumekuja hapa kwa hii mradi because apart from kuongeza ama kuhakikisha kwamba tuko na affordable seed and affordable inputs, pia awamu ya pili ni kuhakikisha kwamba tuko na mechanization. Nimekubaliana na Orengo na magavana wale wengine, we are undertaking a mechanization plan for our agricultural sector, na tayari tumekubaliana na serikali ya kule India how we are going to do more mechanization, na tumekubaliana how we are going to do that plan. Alafu ya tatu, tuweke mpango ya value addition kama hii kaunti ya Siaya imefanya, ndio ipatikane mapato zaidi kwa wakulima na tupate chakula. Hii rice ikitoka hapa tunataka iende straight mpaka kwa supermarket, ndio muweze kupata pesa nyingi, ama namna gani? Na mimi nataka niulize county government ya Siaya wafanye kazi na wizara yetu ya kilimo, ndio tuwapatie an offtake plan, ili nyinyi mkizalisha hii mchele yenu msikwame nayo kwa maduka, tuwapatie soko ambaye mtauza kwa bei ya sawasawa, ndio hawa wa brokers, watu wa katikati hapo wanatusumbua, tuwafungie nje. Tunaelewana jameni? Na nyinyi kama wakulima pia muwe na mpango, muwe katika cooperative, ndio tuweze kuwasaidia kuhakikisha kwamba brokers na wakora hapa katikati wasikuje kuchukua mazao yenu kwa bei ya chini. Eh? Nasema hawa mabrokers wamejaa huku, wananunua kwa bei ya chini. Nasikia James, hii brokers lazima tu deal na hawa. Tumeshakubaliana? Tumeshakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, as part of our bigger plan on food security, hii region yote hii ya kutoka Migori mpaka hapa mpaka Busia, mimi nitarudi hapa juzi hivi karibuni, nitarudi hapa hivi karibuni kwa mambo ya hii Bunyala irrigation scheme. Tumeweka pesa ya serikali karibu bilioni 6 na nitakuja kuifungua rasmi. Kuna mahali kidogo ilikuwa imebaki, nimeambia wizara washirikiane na county government ya Siaya na county government ya Busia wakamilishe, so that in the next 2, 3 months mimi nirudi hapa so that we can increase land under production from the current level. We want to add another 20,000 acres of land into rice production in this Bunyala zone. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu kaunti wameweka pesa hapa, pia tuko na mpango ya serikali na nimeauthorize ya kwamba wizara ya kilimo itapatiana shilingi milioni 50 ya hii project, kupanua hii project, tuweke project huko ya kuhakikisha kwamba mchele ikifika ikiwa paddy, tunapanga vizuri, tunaweka dryers vizuri, tunaondoa mambo ya moisture, ndio msipoteze mambo yenu ya mchele yenu. Na vile vile upande hii tuweke baada ya hiyo isonge mpaka tuhakikisha kwamba huko mwisho Tunahakikisha kwamba mapato yenu inapata sawasawa. Tuko pamoja? Alafu nasikia mnasema mko na mambo ya barabara. Lakini sasa nikuulize wewe mtu ya barabara. Wewe unaniharakisha. Umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Na nikiamua nilale hapa utafanya nini? Eh? Yani utadu? So maneno yenu ya barabara ni ya muhimu. Si namna hiyo? Si nilikuwa naenda na mpango. Nilikuwa nimesema nianze na stima, nikuje kwa kilimo, ndio niende kwa barabara. Huyu mtu ako na haraka mingi. Eh? So hiyo mambo yenu ya barabara vile vile tumekubaliana, kwa sababu sehemu hii hasa ile barabara inakuja mpaka kwa hii mtambo. Hiyo barabara tutaweka lami ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa matatizo yenu. Si ndio? Lakini kila kitu inafanywa kwa mpango. Hiyo nitapangia sasa. Nishaongea na viongozi wenu na tumekubaliana, because this is going to be a very important facility and it will add on to making sure that the economy of this area is growing. That is why we have to provide the infrastructure necessary, including the road, to make sure that hii mazao yenu inafika hapa kwa muda na haikwami barabarani kwa sababu ya barabara mbaya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? So watu wa Busia, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Eh? Unataka nini tena? Eh? Unataka? Alego, oh, sorry, sorry. Alego Usonga. Hey. Yaani sasa nyinyi geography, kwani geography yenu iko juu sana? Eh? Haya, watu wa Alego Usonga. Sio Siaya, Siriwo. Bas, watu wa Siriwo na Alego Usonga. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Na mimi nataka niwaulize. Tumeamua sisi wote ya kwamba sasa tuwachane na siasa ya ukabila. Tuachane siasa ya kutengana. Tuachane na siasa ya mirengo na kugawanyika. Sisi wote tuungane tuwe kitu kimoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Alego Usonga, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Tuwe kitu kimoja. Mimi nimeongea na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na tumekubaliana ya kwamba tuunganishe Kenya na viongozi hawa wote, tuunganishe Kenya iwe moja. Ndio mkaona juzi nimetengeneza baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote. Huyu Opiyo Wandayi kutoka Siaya, sasa yeye ni waziri wa mambo ya energy ya Kenya mzima. Yule John Mbadi, yeye sasa ni waziri wa mambo ya fedha ya Kenya mzima. Mnakubaliana hiyo maneno tuendelee? Mnasema tuunganishe Kenya iwe moja. Kwa umoja tupange mambo ya kupeleka Kenya mbele. Wale wanasema wanataka umoja, nione kwa mkono. Wale wanasema wanataka umoja. Na vile vile sisi wote kama Wakenya pamoja na majirani zetu wote, majirani wa kutoka Uganda, wa kutoka Tanzania, Rwanda, Burundi, sisi wote tumekubaliana ya kwamba tutamuunga mkono Raila Amolo Odinga aka Baba awe kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi mmekubali twende hiyo barabara? Mtamuombea Baba awe kiongozi wetu wa bara la Afrika? Hebu nione wale wanasema tunamunga mkono hiyo kazi. Basi kwa sababu ya masaa na bado na ingine, na mimi nawaahidi nitarudi tena, si ndio? Ama mnataka niende nikiendanga? Niende nikirudi, si ndio? So kwa sababu nitarudi tena, wacha nichukue nafasi hii nipatie Yala. Hii Yala Swamp. Hii Yala nimeongea na Orengo. Nasikia mko na mwekezaji hapo. Sasa tutapangana vile hiyo mambo yote ya Yala Swamp tutaishughulikia kwa njia ambayo itafaidi watu wa hii Siaya County kwanza. Si ndio? Ile mambo ya leases ambayo imetolewa pale tutachunguza upya, ndio tuangalie mahali ambapo watu wa Siaya wataumia, tutaondoa. Tuhakikishe ya kwamba whatever investment that is going to be done in Yala Swamp, it must be in tandem with the requirements and the rights of the people of Siaya County, so that we can use it for the development of this region and make sure that it benefits the people of this county as it benefits the economy of Kenya. Tumeelewana? Kwa hivyo wacha nimuite naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua awasalimie.
Umo. Muko salama watu ya Usonga? Huyu ndio Riggy G mwenyewe. Munamusikianga? Mtu ya pale Mlima Kenya. Nimekuja na salamu mingi kutoka watu ya mlima. Na sisi tumefurahi tumefika hapa na Mheshimiwa Rais katika ziara ya maendeleo. Na rais wetu amefanya vyema, amesema Kenya yote tuungane kwa sababu Kenya ni moja. Na ndio siku zilizopita amelete huyo Opiyo Wandayi katika baraza la mawaziri. Na huyu Wandayi anatosha atoshi? Sasa wewe Wandayi, hata kama unafanya kazi ya Kenya, charity begins at home. Kweli ama uongo? Hata Yesu alianza Jerusalem, ndio akaenda Judea. Wewe Bwana Wandayi, weka stima pahali yote Kenya. Lakini ndio watu ya nyumbani wa kuamini, anza nyumbani. Akiweka nyumbani iko makosa? Iko makosa? Huyu mheshimiwa wenu Atadi ni rafiki yangu. Lakini tulikuwa tunakosana na yeye. Lakini sasa tumeelewana. Na tofauti yangu na mimi ilikuwa kidogo tu. Mimi nilikuwa nataka bosi yangu William Ruto akuwe rais. Yeye alitaka baba akuwe rais. Sasa tukakosana. Sasa hiyo maneno tumemaliza. Tumesema William Ruto aendelee kuwa rais na baba akuwe mkubwa ya Afrika. Si mambo imeisha? Si ni game short? Tena mimi nikiwa hapa Siaya nafurahi sana. Huyu governor wenu James Aggrey Bob Orengo, katika safari yangu ya uongozi nilikuwa napata matatizo. Na mimi napataga matatizo kila safari. Lakini mimi ni chuma ya zamani. Kwa hivyo hata nikipata matatizo sikuwagi na shida. Huyu James Orengo nilikuwa nikishikwa, alikuwa wakili yangu. Kule kotini anaguruma kama simba. Lakini shida yake, bei yake ni kali. Alikuwa ananidai pesa mingi. Kwa hivyo Bwana James Orengo, mimi nataka niseme asante, ulinisaidia kotini. Lakini hata kama nasema asante, nilikulipa. Si iko sawa sawa? Mtamuunga rais wetu mkono. Na yule mzee wetu baba tumuunge mkono. Jana huyu Junet Mohamed ameniuliza, hii milima hiyo iko hapa ndogo ndogo, tuunganishe na ile yangu kubwa, yote ikuwe moja. Mungetaka tuunganishe? Tuunganishe milima yote ikuwe kitu kimoja. Na nyinyi watu ya milima ndogo mtakuja, tutafundisha nyinyi kukaa na watu ya mlima. Hawa watu ya mlima ile kubwa, uliza huyu Rais William Ruto, ni watu ya msimamo na ni waangwana. Mkiagana na hao kitu wanatimiza. Nyinyi watu ya milima ndogo mtakuwa watu ya waangwana. Mtakuwa watu ya maagano. Huyu rais wetu mkimwahidi mtafanya ama mtaruka? Kweli? Muko na hakika? Wacha tu mimi nitafanya mkutano ya mlima kubwa na milima ndogo, tuongee mambo ya watu kuwa waangwana na watu ya kutimiza aha. Nisalimiane nyumbani. Na mimi nimefurahi hapa Alego Usonga.
Hii constituency yenu iko umaarufu sana. Katika serikali ya Moi tulikuwa na mzee anaitwa Peter Oloo Aringo. Nimeambiwa gari yako uhai yako Nairobi. Niende nimtembelee. Niende nimtembelee. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Gavana wetu, Gavana James Bob Orengo.
Ero. Alego oye! Usonga oye! Usonga untie! Usonga untie! Timore koso ok timre? Nyalore koso ok nyalre? Ai, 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 opoto, opoto, opoto. Mheshimiwa Rais, mimi kwanza nataka kurudishia wewe asante kubwa sana. Wewe ndio president wa Jamhuri ya Kenya ya kwanza kufika hapa Usonga. Kose nitie president mosebiro ka? Jadi morwako Ruto kama unane lwetu lwetu lwetu. Kwa hivyo hatutasahau, na umekuja kwa mambo ya maendeleo. Hapa tuna cooperative, na cooperative ndio moja zile cooperative ambao ni wazuri, wametusaidia kuleta hii mill hapa, lakini tunataka kila mwananchi tuwe wakulima ya mpunga. Uyie puro mchele jadimo yie puro mchele ane warukae. Rais, saile tuna harvest mpunga hapa. Hawa vijana hata wa bodaboda ambao wako hapa wanawacha bodaboda kule Nyadorera, wanabeba mchele kulete hapa. Kwa hivyo tukiendelea kupanda mchele na tukiendelea kufanya kazi ili tuwe na value addition hapa, najua vijana watapata kazi. Si vijana mtapata kazi? Si mtapata kazi? Na ile pesa ambao umetupatia, ulisema mambo ya accountability na value addition, tumekuwa tukifanya na watu wa agriculture na irrigation, wafuatilie hiyo pesa uone ya kwamba hiyo pesa imetumika kwa njia nzuri. Adieri koso kadieri? Ile kitu umetaja ya Yala Swamp, hii shamba ya hapa Yala Swamp, tumeongea na wewe, sitaki kuongeza, najua utafanya hiyo kazi, lakini hawa wazee na wakina mama wanalia sana. Hata zile sehemu walikuwa wamepatiwa kwa hiyo lease iko ndani ya maji, hakuna namna wanaweza kulima. Na ile mzuri akampatie huyu mwenye nini investor, na hajafanya chochote hata kitu kimoja. Na for 66 years, miaka 66, hata hapa wanaanza kulia afadhali Dominion. Lakini najua hayo kazi utatimiza. Ya tatu, umetupatia nguvu zaidi kupata waziri kutoka Siaya, Opiyo Wandayi. Wewe mchapa kazi, hongera. Na ile hongera kubwa zaidi ni ya baba. Umesimama bampa kwa bampa na Raila Amolo Odinga. Jadimo yien Raila e jatendwa, to bende Ruto tiyo gi jatendwa maber. Ting'na badu malo kae. Umepatia Raila heshima. Tuliona Nairobi marais wakija pale, tunajua in February Raila Amolo Odinga atakuwa chairman ya African Union kule Addis Ababa. Hayo ni asante kubwa sana. Ya mwisho kabisa, usichoke kurudi hapa. Umeona kwa macho. Hata kuna wengine naona wakisema nikara Ruto nikara matin kama hapo. Wengine kama tin. Opot kan. Omiyo udwa miye nya Usonga. Wana mpango na wewe. Rais, wana mpango na wewe. Wana mpango mzuri sana na wewe. Omiyo kikwa nitie joma ng'eny madwa loso. Omiyo awegi kanyo to an abiro duogo ka kendo. Mondo wane ni masindwa ni otiyo. Tiyo koso ok ti?
Tiyo koso ok ti? Nyalore koso ok nyalore? Nyalore koso ok nyalore? Tumore koso ok tumore? Tumore koso ok tumore? Erokamano.
Ndi.
Haya, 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 haya. Jousonga untie. Jousonga umor. Jousonga urwako president. Jomomor gi president oting'o na badgi kamae. Your Excellency, first of all, let me take this opportunity to welcome you to Alego Usonga. Na Rais, nimefurahi nyamazeni kidogo. Rais, nimefurahi sana sababu unajua kila mahali hapa na pia unajua shida zetu. Nataka niseme kwamba we are grateful for the projects that you have given us and especially the Lower Nzoia Irrigation Project. Hiyo project itatusaidia kwa mambo ya sunflower, itatusaidia kwa mambo ya pumpkins na itatusaidia kwa mambo ya mchele. Na Rais, pia umeongea mambo ya barabara na umesema utatusaidia kwa mambo ya barabara because that is also very important, Rais. Accessibility of this area is critical because this area has been designed by the county government as the bread basket of the county. So barabara zile itatengenezwa hapa ni mingi, lakini ile moja tu nilikuwa nataka nikuombe Rais ni ile barabara inatoka mahali inaitwa Boro, inakuja Hawinga, inakuja Uwasi, alafu inaenda mpaka Bunyala West. Rais, hiyo barabara ndio itasaidia hii area kabisa. Ya pili Rais, other than mchele na sunflower, iko mahali inaitwa Migingo hapa. Hiyo Migingo ndio mahindi yote tunakula huku inatoka. Sasa hiyo barabara ikitengenezwa, wale farmers wanatengeneza mahindi huko watapata market rahisi, na hiyo mahindi itafika mpaka Siaya. Lastly, Your Excellency, Alego Usonga ni constituency mbili kwa moja. Tuko na Alego na tuko na Usonga. Unaona Rais, just next to, up behind this wall is now Budalangi constituency. Hawa watu, for them to access government services, they have to go all the way to Siaya. I've already informed your able and capable Principal Secretary for Interior that you help us to subdivide this constituency into two so that watu wa Usonga wasiende kutafuta government services in Siaya. They can get it here in Uranga so that they be able to be served properly by your government. Your Excellency, lastly, your Attorney General also comes from this constituency. I wanted to thank you for that, together with the appointments you have made, including Wandayi and Mbadi and all the others of the ODM party. Asante sana, Jo Usonga ero uru kamano.
Haya, haya, Usonga, fwene uru, fwene uru, fwene uru, fwene uru. Mheshimiwa Rais, mimi sina mambo mengi, ile tu kukushukuru sana nikiwa hapa Alego Usonga. Kana Usonga ka ago Mheshimiwa Rais erokamano, jadimu wacho kamano. Wamesema ya kwamba nikushukuru sana kwa kuniteua kama waziri wako ambaye anasimamia mambo ya kawi. Na mimi nataka kutoa ahadi kwa watu wa Alego Usonga ya kwamba wakati nitakuwa natumikia Wakenya wote hapa kwenu, pia nitakuwa narudi kila wakati. Nitakuwa naja hapa na tan meli ili kushughulikia mambo ya stima kila vijiji, kila vijiji. Asanteni sana. Na la mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi tumeona ile urafiki uko nayo na sisi. Na sisi hakikisho ambayo tuko nayo ni kwamba tutahakikisha huu urafiki umedumu na umeendelea mbele zaidi. Wangapi wameunga hiyo mkono? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Niko na mama wetu wa county, mpigeni makofi. Niko na speaker wetu wa Siaya County, mpigeni makofi. Niko na deputy governor wetu hapa, mpigeni makofi. Niko na Elisha Odhiambo, mbunge wa Gem, mpigeni makofi. Niko na David Ochieng, mbunge wetu wa kutoka Ugenya hapa. Niko na Kimani Ichung'wah, mbunge wetu wa kutoka Kikuyu na pia.